Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana vipi?
Poa bwana.
Mbona asubuhi asubuhi unanishuti kulikoni?
Bwana, friji bovu leo mjini kuna nini mjini hapa?
Ngoja nisogee huku usinichanganye.
Mambo mazito ndugu yangu mjini hapa.
Akiana. Kwanza unaona mambo haya? Bana wewe. Nimeamka nduki nduki kutoka nyumbani.
Ndio.
Nikasema ngoja niwahi kazini muda huu, muda wa counter attack. Zimesalia dakika 7 kufikia muda wa kipindi cha michezo saa 3 kamili. Nikasema ngoja niwahi mapema kabisa na nimefika hapa bana, umeniwahi. Na hii inaitwa gahawa ya asubuhi kutoka kwa mzee wa Friji Bovu. Hii gahawa bana inahusiana na habari za usajili na nyundo za Friji Bovu, lakini leo nataka nikwambie kuhusiana na habari za usajili. Bana, mara baada ya mechi ya jana kuchezwa kati ya Simba na kikosi cha timu ya nani wale jamaa ya Singida Black Stars. Bana, nilimuona Nasreddine Nabi jukwaani. Mara baada ya kumuona Nasreddine Nabi jukwaani, katika kumfuata kumuuliza uliza maswali, akakataa katu katu kwamba yeye hajamfuata Feisal Salum. Lakini Nabi anamhitaji Feisal Salum. Taarifa iliyopo mpaka sasa hivi kwenye kinyang'anyiro cha kumpata Feisal Salum, yuko Simba, yuko Yanga, yuko Kaizer Chiefs, ambao Kaizer Chiefs wao ndio ya Mohamed Nasreddine Nabi. Sasa kama Friji Bovu hiyo jana nimepewa za ndani kwamba Simba ndo anaongoza mpaka sasa hivi katika kinyang'anyiro cha kumpata Failasufi Marashi ya Kandanda, Zanzibar Finest au Tanzania Finest. Sasa kwa nini nimeambiwa kwamba Simba anaongoza hiyo vita? Simba anaongoza hiyo vita kwa sababu ndio timu pekee iliyoweka mzigo mrefu zaidi mpaka sasa, na tayari Simba wana connection na tajiri bilionea ambaye analisha nchi nzima kwa sasa, sio mwingine ni Said Bakhresa, ambaye yeye ndo analisha nchi nzima. Maji ukinywa unakunywa nani? Ya Bakhresa. Chapati ukila unakula chapati za nani? Za Bakhresa. Mandazi ukila unakula mandazi ya nani? Ya Bakhresa. Juisi ya nani? Ya Bakhresa. Soda ya nani? Ya Bakhresa. Yaani unga wa nani? Kila kitu. Sasa hiko chuma ni Simba damdam. Yale waambia Simba msimu ukimalizika msimu huu watakaa mezani watayazungumza. Feisal amebakiza msimu mmoja na Simba wao ndo wa kwanza kutuma ofa. Mwanzo alituma milioni 600, Azam akapokea, lakini baadaye Yanga wakapanda dau. Yanga akapeleka milioni 700 na mshahara wa milioni 40. Simba akasema msinitanie. Fadlu Davids akamwambia Mohamed Dewji, moja ya vitu ambavyo navihitaji kwa sasa ni Feisal Salum. Ili mimi kuendelea kumaintain na kubaki katika kikosi cha Simba, I need quality players, I need top players ambao wanaweza kunifikisha kwenye nchi ya ahadi. One of them ni Feisal Salum, kwa maana ni inside 10 namba 10. Sasa Mohamed Dewji anamwambia Fadlu, mimi yoyote ambaye unamtaka kwa sasa niko tayari kwa sababu umenifikisha pia finali. Mohamed Dewji anapanda anapeleka milioni 850. Kwenye hiyo milioni 800 hiyo ni sign on fee. Wanasema wazungu ni namna ambavyo unaenda kusajili mchezaji lazima upeleke hiyo pesa Azam. Sasa Feisal Salum Simba amemwekea milioni 50 mshahara kwa mwezi. Yanga waliweka milioni 40. Ukiangalia Yanga amepeleka milioni 700, Simba amepeleka milioni 850. Wakati huo wamemwambia kwamba Feisal Salum kwenye mkataba wake kuna kuwepo na bonus. Anapofunga goli kuna bonus yake, anapotoa assist kuna bonus yake, lakini pia anapewa nyumba Masaki ya kisasa, anapewa gari la kisasa na nyumbani kule kwao kwa mama anaboreshewa maisha. Feisal Salum mpaka sasa hivi familia yake iko tayari Feisal akacheze Simba Sports Club, kwa sababu nijaribu kuzungumza hata babake mdogo anaitwa Babu Ali. Unajua Babu Ali bwana ni tajiri sana pale Zanzibar, na yeye ndio babake mdogo wa Feisal Salum. Yeye pia anasema kitu ambacho anakitarajia kwa msimu huu ni kwamba Feisal Salum ataenda kucheza Simba Sports Club. Mama yake amesema yeye anatamani Feisal abadilishe mazingira. Sasa Feisal, viongozi wa Yanga pamoja na watu ambao ni matajiri matajiri waga wanaungana pamoja kwa ajili ya kumshawishi Feisal Salum, lakini Feisal mkakati wake wote ni kucheza ndani ya Simba, na hivi ninavyozungumza huwa wanakutana kwenye vikao vya hapa na pale. Sasa kwenye hizo mbio Yanga yuko tayari kuongeza mzigo kwa maana aweke pesa nyingi kwa sababu ana madeni mengi sana. Ukiangalia kavunja mikataba ya wachezaji, kavunja mkataba wa kocha, alikuwa na madeni ya Augustine Okrah, unakumbuka, bado ana kesi ya Jean Othos Baleke. Hizo zote ni madeni. Huko alishavunja mkataba wa Lazarus Kambole, Gael Bigirimana, zote hizo ilikuwa ni pesa. Lakini kingine ni kumvunjia Gamondi, ilikuwa ni pesa nyingi sana. Lakini hapo bado kuna mambo mengi, Yanga hawajafika hatua kubwa kama hatua robo finali, hawajafika nusu finali, hawajafika finali yenyewe. Kwa hiyo hata kwenye upande wa CAF Yanga hajavuna mkwanja mrefu msimu huu, lakini pia hata ukiangalia kwenye ligi msimu huu pia Young Africans waliongeza wachezaji, lakini pia bado hawajafikia ile achievement ya kuchukua ubingwa. Hata wakichukua ubingwa, unajua hawawezi wakapata hiyo pesa ambayo wanaweza wakasema inaweza ikawafikisha mbali. Zaidi ni pesa ya Stephane Aziz Ki waliomuuza, ndio pesa ambayo wanaweza wakategemea, lakini pia na dili ambalo Clement Mzize ambaye anaenda kusaini vipunde la bilioni 2 kwenda Zamalek, pengine ndio pesa ambayo Yanga wanaitegemea. Lakini kumbuka kuna madeni wanatakiwa ile wasema deficit waendelee kuipunguza. Deficit unaelewa vizuri bwana Poa, au unaelewa deficit?
Nakuelewa.
Deficit unaelewa? Ni pale ambapo ukianza kusikia bajeti ya mapato na matumizi wanataja kile kiasi, bado tumetumia kiasi fulani, alafu deficit ni kiasi fulani, ile ni pungufu, yani hasara. Kwa Yanga mpaka sasa hivi wanatakiwa wafidie ile hasara waliyopata kipindi kile. Kwa hiyo Simba anaongoza vita. Alafu kwa nini? Mohamed Dewji amesema kila mchezaji anayemtaka sasa hivi yuko tayari kutoa kiwango chochote cha pesa. Sasa Simba wao kwenye hiyo mbio wako tayari kabisa kwa ajili ya kukamilisha huo usajili. Na hivi ninavyozungumza, msimu unapokamilika tu hapa, Feisal Salum huenda kala nyekundu na nyeupe. Na usiniulize kwa nini, mimi nitakwambia kwa sababu kijana anataka kuchange mazingira, lakini pia anaangalia flexibility ya kucheza ndani ya Simba, unyumbulifu wa mikataba. Kwa maana kwamba wewe anahitaji kwenda kucheza sehemu nyingine, anapata huo urahisi. Anapewa uhuru wa kuangalia mazingira mengine sehemu nyingine. Lakini pia ule ustani anaenda kupata ni mkubwa, tayari ashapata mashabiki wa Yanga, anao hadi leo, anao wale wa Yanga. Sasa anaenda kukusanya pia wa Simba. Lakini kingine ni namna ambavyo Simba wanafika hizi hatua mara kwa mara. Hatua makundi wanagusa, hatua robo finali wanagusa, nusu finali. Sasa hivi wameshafika finali. Sasa ana uhakika huo, tofauti na Yanga ambao unaweza ukasema yes, walienda finali wakaenda robo, gola zikilika denied na VAR wakumbuka, lakini baada hapo Yanga akaishia makundi. Hawana ile consistency ambayo Simba wamekuwa wakitengeneza misimu sita, wanaenda robo finali, mara wameenda nusu, awamu hii wameenda na finali. Kwa upako wa bulldozer walienda nusu finali, upako wa bulldozer Simba walifika nusu finali, wakatoboa hadi finali, wakashindwa kwenda kutoa shukrani, kikawaramba, hawajachukua ubingwa. Lakini wangerudi pale, ule ubingwa alikuwa anachukua asubuhi mapema sana, Shomari angekosa goli maeneo yale. Kwa hiyo unaweza kukuambia kitu kimoja, Feisal Salum Marasha Kanada Faila Sufi yuko tayari kwenda kucheza Simba, na akienda Simba Jean Charles Ahoua inabidi aangalie utaratibu mwingine, it's either atokee pembeni, na huko pembeni Budo amewaka, Budo mzee wa Walaza amewaka, amewaka, unanielewa vizuri, Walaza amewaka. Kwa hiyo sasa Budo nani Ahoua inabidi achague mazingira, acheze eneo lipi, lakini Feisal he can score, anaweza akafunga kwa mashuti ya mbali, mipira ambayo inazagaa zagaa wanasema second ball, Feisal ndo maisha yake aliyochagua. Free kick anaweza akapiga, kona anaweza akapiga, yale yote ambayo Jean Charles huwa anafanya. Yeye pia kingine faida alionayo, huwa hapotezi zile on target zake za kuwa za maana zaidi. Mipira iliyozagaa zagaa anafunga kuliko Jean Charles Ahoua. Ukiangalia katika goli 15 ambazo Jean Charles Ahoua amefunga, nyingi ni penalty, lakini nyingine ni free kick. Ukiangalia zaidi mipira ya kuzagaa, yani ya pale nje ya 18, ile second ball au rebound, zile rebound ambazo zinarudishwa labda goalkeeper au beki anarudisha, Feisal Salum ni mbaya sana katika maeneo hayo. Nataka kujua hilo, rejea huko nyuma utagundua amefanya mambo gani. Amefanya mambo mazito mno. Mno, akafanya mambo mazito. Leo hii ukiniambia nani mchezaji wako bora msimu huu, Jean Charles Ahoua ana involves, ana assist 8, jana ametoa assist moja pia. Ile gol alofunga Steven Desse Mukwala, bao la Messi kipindi kile, Messi alikuwa anapita katikati ya watu, au labda CR7 alikuwa anapenya katikati ya watu, au labda Luis Suarez fulani. Jean Charles Ahoua alitoa pasi, ni assist yake ya 8 na amefikisha sasa hivi 25 jumlisha 8 ni ngapi ndugu zangu waandishi wa habari? 30 Ujala ada wewe na tai yako eh. Kwa hiyo ame involved kwenye goli 33 na bado jamaa msimu haujamalizika. Lakini ukiangalia, ukirejea majukumu yake mama, ni kazi yake ni kutoa pasi za magoli. We need flexibility on him, yani kwamba lazima atupe unyumbulifu, Aguse, anaachia, atoe pasi watu wafunge. Sasa yeye anajilimbikizia mali, yani ni kama vile mtu anajilimbikizia mali. Kwenye Biblia nani alikuwa anajilimbikizia bwana? Kwa hiyo yeye kazi yake ilikuwa kujilimbikizia, yeye anataka afunge mwenyewe, lakini Feisal Salum anajua wajibu wake. Anatoa pasi za magoli, anahakikisha wanafunga wengine. Mpaka sasa hivi Feisal Salum ana assist 13. Assist 13.
Na ndo anaongoza.
Assist 13. Na ndo anaongoza kwa assist mpaka sasa. Huyo Wawa ana assist 8. Na yeye majukumu yake mama ni kutoa pasi za magoli, lakini yeye kafunga zaidi. So my point is Feisal Salum ana uwezo wa kwenda kuwa top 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 player kwa sasa pale Simba Sports Club, na hakuna ambaye anaweza akaenda kumzuia Feisal Salum kwa ubora aliokuwa nao. Akiingia pale maisha kwanza ndakula, anakula mshahara yaani ni mchezaji ambaye anakulipwa mshahara mkubwa kuliko mchezaji yoyote wa kigeni kwa sasa. Sijui unacheka nini? Yaani ni hivi, ni kweli kwamba milioni 50 hakuna mchezaji anayelipwa sasa hivi kwenye ligi yetu. Ukiacha Azam FC, yule jamaa Ali Hamada ambaye aliingia ile kipa ambalo baadaye likakupoteza maisha yuko KMC, ndo alikuwa anakula mshahara mrefu na yeye pia hajafikisha 50. Lakini Luis Miquissone ndo alikuwa most paid, alikuwa analipwa milioni 52 kwa mwezi. Sasa Feisal Salum alikula milioni 50, kuna bonus akifunga, kuna bonus akitoa assist na kuna maisha mengine marupurupu mengine anaenda kuyapata. So to me ni muda sahihi wa Feisal, na nilishawahi kuambieni kwamba Feisal Salum ili aweze kung'aa, ili aweze kufanya vizuri, lazima aende Simba Sports Club, lazima aende kwa sababu lazima abadilishe upepo. Ushawakomba mashabiki wa Yanga, nenda kakombe mashabiki wa Simba, alafu tembea, nenda nje ukacheze misimu yako miwili mitatu, njoo ujenge ma apartment, ujenge magorofa, uwe na biashara makubwa, maisha mengine yaendelee. Na hichi ndicho ambacho Mohamed Dewji anafanya kwa sasa. Bana, mimi naenda kwenye kipindi, unanisikia vizuri? Kuanzia saa 3 kamili sasa hivi naanza kipindi cha michezo Counter Attack kupitia Sibuka FM. Pale kuna friji bovu ambapo utaanza kufahamu hivi vyote ambavyo navizungumza kwa sasa. Na kama uko Dar es Salaam, fungulia Sibuka FM 94.5 Dar es Salaam, Dodoma 92.0, Mwanza 95.7, Simiyu 97.0, Geita 92.5, kule Kigoma 97.7, kule Mtwara 96.2, kule Arusha 104.5 na kule Shinyanga 104.9 Sibuka FM. Lakini kama uipate Sibuka FM kwenye hizo frequency nilizokutajia, nenda pale Radio Garden pale kwenye Google, ukiandika tu Radio Garden unaipata. Lakini pia unaweza ukaandika Radio Box ukaikuta Sibuka iko pale tayari, au ukapakua app ya Arise and Shine Tanzania unaipata Sibuka FM all over the world, yani duniani kote unaipata. Kwa hiyo unaenda kumwaga maneno pale muda huu. Leo ninaye Elisasi, ninaye leo. Elisasi leo ninaye. Elisasi kwa hiki alichokifanya leo ninaye Elisasi. Fungulia Sibuka FM, Elisasi ninaye. Ninaye Elisasi leo.
Afanyaje bwana?
Elisasi ninaye, Elisasi leo ninaye. Haiwezekani. Haiwezekani. Penalty mbili.
Mbili tatu friji bovu bwana.
Nimeona za Soa. Za Soa nimeona, lakini pia hajatoa kadi nyekundu kwa Kevin Nashon Naftal. Alideserve kupata kadi nyekundu. Kevin Nashon Naftal mkata umeme, alikuwa anagonga sana watu viguu pale.
Ile iliyo mpanzo ni red card eh.
Alipaswa fanyia madhambi Elie Mpanzu kibisa wala. Na unapata wapi hiyo legitimacy ya kumkwatua Elie Mpanzu kibisa wala? Elie Mpanzu kwa sasa ni top player. Ni baraka sana kuwa na mchezaji kama Elie Mpanzu kibisa wala kwenye ligi yetu. Ni baraka sana. Yule mchezaji ana deserve kucheza Bournemouth, yule mchezaji ana deserve kucheza Manchester City, yule mchezaji ana deserve kucheza Chelsea, yule mchezaji Manchester City, yani matimu makubwa makubwa, alafu unampiga kiatu Kevin Nashon ni naye. Njoo, njoo. Leo Kevin Nashon Naftal ni naye. Ni naye leo Kevin Nashon Naftal. Ni naye. Kevin Nashon Naftal ni naye.
Yuko hapa.
Elisasi leo ni naye.
Ameisha.
Elisasi leo ni naye. Ni naye Elisasi.
Unaye wakati huo umesema Simba ni ligi
Ni naye. Hey! Come on.
Simba ni ligi kubwa kaka.
Bana, muda mfupi kutoka sasa naenda kukiwasha ndani ya friji bovu ndani ya Sibuka FM 94.5 Dar es Salaam. Kaa hapo pembeni na radio yako muda huu. Instagram na kuwekea frequency zote. Elisasi ni naye leo. Sio yeye tu. Kevin Nashon Naftal ni naye. Piga mtu apiga Elie Mpanzu. Mchezaji wa dunia yule. Hupaswi kumgusa. Asante sana. Kaeni hapo hapo.
Na hiyo alofanya hivi.
Na yule aliyofanya kidole anajua aliyofanya kidole, yule naye ni naye leo mchezaji mkubwa anajiita mchezaji mkubwa, alafu unafanya mambo ya kipuuzi.